Bwana, mimi nilikuwa jadida la kupepea. Jadida la kupepea hivi. Tukisema ujadida maana yake si kwamba labda ni tusema ni mtu ambaye una sifa zile hivyo tu, yani kiufupi, yani una sifa ambazo si katika manhaji ya salafi sawa sawa, una masifa ya ziada kupetuka mipaka. Nilikuwa hivyo hivyo. Na niwaambie mwalimu wangu mimi aliyenisomesha, ambaye pahala popote nikiambiwa taja walimu wangu nitamtaja Sheikh Nasr kwanza, alionitoa Tongo, Sheikh Nasr Bachu, kisha nitamtaja huyo ambaye amenifanya niwe natembea na kwenda mbio. Sio mtaja jina hapa wala haina haja, lakini yupo Dar es Salaam, yuko hai, Allah mpe afya njema. Juzi mpata habari kapata ajali, mguu umekatika. Allah amjalie apate shifa ya haraka. Sasa mwalimu wangu mimi bwana, siku hiyo tuko markazi, aniuliza kuhusiana na huyu kiongozi wa majadida wa hapa hapa Tanga hapa maeneo ya Pongo Pongo, sijui yuko wapi sijui wapi. Aniuliza, wamchukuliaje huyo salafi yule? Nikamwambia yule salafi, wallahi mwalimu wangu aliniambia, Sheikh ittaqillah, Sheikh ittaqillah, mche Mungu, fulani salafi yule mtu wa sunna kweli yule. Naambia kwani wewe muonaje yule hizbi yule? Nikamtizama Sheikh wangu, amtizama, akamwambia Sheikh, sikiliza bwana, tusilazimishane bwana, mimi namuona yule mtu wa sunna hata kama ana mapungufu yake. Wewe kama muona si mtu wa sunna, yeye utajua mwenyewe. Mimi nikienda mbele ya Allah siwezi kumwambia Allah huyo alikuwa si mtu wa sunna, moyo wangu wanisuta, najua kwamba huyu ni mtu wa sunna, ila jadida ama matatizo. Tuelewana vizuri? Ana matatizo fulani hivyo tu, usipituke mipaka ukamtoa moja kwa moja si mtu wa sunna. Sasa mimi nilikuwa huko, nimesoma huko, na pale Zanzibar pana baadhi ya walimu wetu wamenisomesha mimi. Sitaki kuwataja hapa kwa sababu nikiwataja yani hakuna faida yani kuwataja, lakini wao wenyewe wanajua ambao nimesoma kwao baadhi ya vitabu fulani. Wengine nikawakimbia kwa sababu hiyo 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 ujadida hiyo, yani nilipoanza kuchukia chukia yani nikawakimbia wala bila kuwaaga. Yani wewe mwalimu mathalan, tunajalia hapa tunaswali salatul fajr. Siku moja ilitokea tukio hivi, tunaswali salatul fajr, imamu kasahau sijida ya pili, kaswalisha rakaa ya kwanza, kasujudu sijida moja, kisha kaja juu, maamuma wamkumbusha, lakini imam tabanna ala dhann, yani ala dhannihi, akaona kwamba mimi nishasujudu sijida mbili, akaendelea. Na hii fiqh inamruhusu imamu kujenga kwenye dhana yake ya nguvu. Baadaye sasa tukishakumaliza swala ndo tumwambia bwana, dhana yako pale wewe ulikuwa umetuswalisha hivi umekosea. Akiyakinisha ndio atatulipizia ile, lakini imamu ameruhusiwa kisheria kujenga juu ya dhana yake ya nguvu akihisi nyinyi ndio mmekosea. Maana haiwezekani mimi nasema kul huwallahu ahad, wewe wanirudisha, mimi nina uhakika mmesoma sawa sawa, kisha wewe wanikosoa, kitu kama hivyo. Sasa imamu yule bwana akakosea kusema kweli, akaiacha ile. Sasa msikiti ukagawanyika, kuna wengine wakabaki pale pale wanasubiri imamu arudi aje asujudu, kuna wengine wako juu na imamu kisomo kinaendelea fajr. Tahamaki msikiti ukaja juu, mimi niko na baadhi ya hao walimu wangu yuko pale, mimi sikumuona, lakini nikasema hapa nikimaliza hii swala lazima niliokoe ile jahazi, tushachanguzwa hapa, hii rakaa sio ndo maana yake eti. Tunaelewana vizuri eh? Tushachanguzwa. Basi Allah akajalia, ndo nakwambia kwa nini nikaacha ujadida. Nikafika pale, tunamaliza assalamu alaykum warahmatullah, tunamaliza assalamu alaykum warahmatullah, jamaa akasimama yule haraka haraka, kaniwahi. Nilikuwa sijamuona kama yupo, kaswali kama kule. Kaniwahi kasimama bwana. Sasa unajua alianzaje? Yaani ndo mtu anasimama tu, watu wamekaa wamemaliza swala bila salamu bila nini. Jamani nisikilizeni vizuri. Yaani kama muhuni fulani kasimama hivi. Ni lugha za kihuni sio? Nisikilizeni vizuri. Huyu imamu mtu mzima sasa anavyomwambia hivyo, huyu katuswalisha hapa sijida moja katika rakaa ya kwanza, hajasujudu sijida mbili. Na jambo hili kivitabu kielimu liko hivi, lazima turudie rakaa na mwenye kubisha aje na vitabu vyake. Hili jambo ndio lakuja na vitabu hili, si waambie tu maamua jamani tumeswali hivi, fiqh inasema hivi. Si mnafahamu nyewe kwamba unabisha njoo na vitabu. Wallahi billahi tallahi, msikiti mzima ulitafirika kwa kauli ya huyu mtu. Kweli tukakubaliana pale, maana ndo lazima tuiswali ile rakaa. Tumeiacha eti rakaa haijatimia. Tukasimama tukaswali, imamu akatuswalisha, si mkaidi. Yanasema mimi niliona nishasujudu tayari mbili. Tukaswali pale. Baada ya hapo msikiti ukatofirika, tafurani, kwa nini kafanya hivi? Da, sasa mimi unaanza kunikereketa kidogo kidogo ule ujadili. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini pia mujue kwamba make wanaweza wakakataa wao. Hao watu hao wanaweza wakatoa audio kesho akasema Hajakuwa na sisi. Muda utakwenda nikikusikilizisheni hapa. Na rekodi humu zatoka miaka 2018 zikodi za simu. Mimi simu nikizungumza huwa na rekodi. Huwa nikizungumza simu na majadida huwa na rekodi makusudi, kwa sababu najua iko siku atabadilisha maneno. Iko siku. Washaanza kusema kutangaza huko mitaani, atuambie kasoma markazi gani katika marakizi zetu. Yaani nataka nitaje labda nimekwenda Pongwe. Unafahamu hivyo eh? Nimekwenda wapi? Sio nataka nitaje hivyo. Sasa bwana, kuna kipindi msikitini kwetu mwaka 2018, nakwambia sababu ya mie kuachana na huu uvundo. Mwaka 2018 niko pale nasomesha, alhamdulillah, nakwenda grupu la majadidi la Zanzibar likaja likaomba kufanya mhadhara katika msikiti wetu. Hatuna maamiliano ya nguvu hapo, hatuna maamiliano ya nguvu. Lakini wao wenyewe wanajua kwamba huyu ni mwenzetu, tukafanyeni msikitini pale mhadhara. Wakaja pale, mhadhara ulikuwa kuzungumzia kuhusiana na tahadhari za Mashia. Ukafanyika mhadhara pale. Mimi pale ndio mwalimu msimamizi mkuu wa kitengo cha elimu kipindi hicho. Ulipomaliza mhadhara nikaomba fursa ya kuzungumza, kwa sababu nilikuwa simu katika ratiba, wenyewe walikuwa washapanga ratiba zao, nikaomba fursa ya kuzungumza. Umma mkubwa umekusanyika pale, sema acha nitoe faida. Nikazungumza, nikatumia kauli ya Ibn al-Qayyim katika Nunia aliposema العلم قال الله وقال رسوله وقال صحابتهم للعرفان ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين قول الرسول وبين قول فلان. Katumia kauli hii kaifafanua pale, tushikamane na ilmu. Ilmu ni kitabu cha Allah na sunna na maulama wetu, kitu kama hivyo nikaifafanua. Wale masalafi wa pale walioko majadida wale wakafurahi wakapenda kweli. Sasa tulipomaliza ile kalima, baadhi yao wakaja, tulikuwa tunakusikia unasema vibaya, unapinga dawa salafia. Wanakuja wakawa wananikumbatia sasa, ile tahniki wanaita, sio? Alhamdulillah, leo tumebainikiwa na bayana ya kweli leo, kumbe huko hivyo, alhamdulillah. Wakaja. Sasa kiongozi mkuu wa majadida akatoa amri kumpa mmoja katika wale watu wa pale, akawaambia bana, yule kijana yule sio kumwacha yule, lazima tuwe naye katika ratiba zetu, tuwe tutakwenda naye, anakuja kutoa hutuba, mihadhara kwenye misikiti yetu, sasa kwenye vituo vyetu. Basi yule bwana akafanya jukumu lake, akaja, tukakaa kikao ofisini kwetu, tukazungumza, bwana, mimi nimetumwa na kiongozi wetu kule wanamuita mas'ulu da'wa. Mas'ulu da'wa yeye ndio mas'ulu wa kila kitu katika masala ya kisalafi. Kanituma nije tu tayari, nidhamu zipangwe, huwa unakuja kutoa khutba Masjid al-Ikhlas. Masjid al-Ikhlas ndio mnasikia sasa hivi, mkisikia radi yoyote ukisikia nimefanywa mimi, yafanyika Masjid al-Ikhlas Hawaii. Kipindi hicho bado mimi ni salafi kwao. Kipindi hicho bado njoo utoe khutba, uje kuna msikiti wa Faruk kule, kuna markazi ya Ibn Uthaymeen, tukupangie. Mimi nikubali, mimi sina tatizo na nyinyi kabisa kabisa. Tuko pahali, ikawa tayari ishapita hiyo kwamba inasubiriwa tu ifike ratiba nianze kupita katika. Sasa Allah akajalia kwa kadari yake, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Muawiya. Abu Muawiya ni katika masalafi, ni katika ndugu zetu, anasoma Yaman, yeye anasoma Yemen. Akaja, hawa hawamkubali yule bwana. Mnafahamu vizuri. Yule bwana alipokuja, hawa wa Zanzibar wakaanza kutoa tahadhari, asisikilizwe, asipokelewe, mimi zanikera, ndo haya tunazungumza eti hapa. Mimi zani huyu salafi kwa nini hivi? Mnafahamu? Mimi wasipendi unafiki kabisa. Mimi pahala naweza kwenda kumfuata mtu na kwenda. Jana tulipofika Mtimka, ya alikuwa sitaki kutaja kabisa. Jana tulikwenda hapo kwenye hicho kimsikiti kidogo. Waulizeni watu tulipofika tulifanyaje? Tumefika pale tukaomba namba ya yule aliyosema kwamba wao wamekwenda kumlingania Sheikh Nasr Bachu usalafi mwisho wa uhai wake. Tukaomba namba yake, tukampigia simu, nikamwambia nimekuja hapa nitakutana na wewe. Bila shaka ningekutana naye, ningemsalimia, nikazungumza naye mawili matatu, tukafahamishana. Mimi sitaki unafiki wa mambo ya kwamba tuseme tumsengenye mtu huko kwa huko. Mimi nakuja nikwambie, uniambie, ili maukifi yangu, moyo wangu utulizane. Nimekwambia ni hapa mimi kishki nimekaa naye. Kwa hiyo nimetulizana nafsi yangu, wala mtu asinilazimishe kwenye hilo. Nimekaa naye, nimezungumza naye, nikabaini kwamba ndugu yetu kafanya hivi kwa hivi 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 hivi, hata kama labda kakosea lakini hakustahiki hivi, basi hivyo tu, usinilazimishe. Tuelewana vizuri? Nikamfuata huyu Abu Muawiya, nikakaa naye kitako. E bwana, hapa tayari zimetoka tahadhari kuhusu wewe, nini kimepita? Yule bwana akanipa mlolongo mrefu, mimi na hawa tuko hivi, akanieleza yale majafafa yao. Mimi sikutosheka na huyu kabisa. Yeye ndio kishasema.
Nikainua simu nikampigia mas'ulu da'wa huyo ambaye ametoa amri mimi niambiwe nikasomeshe katika markazi zao. Huyo nikampigia simu. Nazo rekodi mimi mwaka 2018 situpi kabisa rekodi za majadida mimi. Situpi, na wenyewe wanajua. Wako makini wakizungumza na mimi. Wakija la kwanza wananiambia tumche Allah tusirekodiane. La kwanza wananiambia hivyo kwa sababu wanajua mimi sizitupi rekodi zao, kwa sababu wanabadilika. Wallahi nakwambia ni ukweli. Si watu wa kweli. Basi nikampigia simu. Tumezungumza kwa simu yangu dakika 24, simu yangu salio likakatika, rekodi zote nazo. Kisha akapiga yeye kwa dakika 20 likakatika. Mujue mazungumzo yalikuwa marefu. Sasa ndani ya hili sasa, kabla ya hapo kumpigia, afwan, mimi nilipigiwa simu kutoka, la, ilikuwa ni huyu mwanzo, ni huyu. Tukazungumza, akanieleza yale mambo. Umenifahamu vizuri? La, afwan, ili tukio lilitokea baadaye. Kwanza kabla hapa nilipigiwa simu kutoka markazi ya Umar bin Khattab. Mwapajua pale Jangwani Kariakoo? Markazi ya Umar bin Khattab. Mwajua vizuri? Nilipigiwa simu na bwana mmoja anayesimamia mambo ya pale. Anaitwa, namtaja, hana tatizo, ni mwenzangu. Anaitwa Abu Mubarak. Abu Mubarak. Tunajuana katika ule msikiti nilikwambia nilikutana na Kishki pale mwanzo. Mimi nilikuwa niko pale na yeye ni karibu anaswalia pale. Tunajuana hapo Abu Mubarak. Akanipigia simu, bwana, kuna Abu Muawiya kaja Zanzibar na twasikia kwamba huyo mtu umempokea wewe. Nikamwambia kweli mimi nipo naye na nimezungumza naye na mpaka sasa hivi sijasikia chochote kutoka kwenu, hoja za nguvu nisimpokee. Mimi ndugu yangu mtu wa sunna mwenzangu huyu. Nyinyi kila nikikuulizeni mwaniambia tu ana matatizo, ana matatizo, mpaka tukae mpaka huyu ni mtu wa sunna, hamna hoja, mimi namruhusu kufanya mhadhara. Nyi si mlikuja juzi tu hapa mkafanya mhadhara mashia, nilikuruhusuni. Kwa nini simruhusu yeye? Kwa hivyo huyu bwana akaniambia kwamba usimpokee, ukimpokea atapasua safu ya kisalafi huyo na nini na nini. Nikamwambia haya. Lakini kusema ukweli, kila nyakati zikienda tukiwasiliana hawaniambii jambo la kunyoka. Basi mimi nikamruhusu Abu Muawiya akazungumza. Akafanya mhadhara pale. Mhadhara ulikuwa moto moto kusema ukweli, sababu yeye ana ugomvi na Pongwe hapo. Mgomvi mrefu tu. Hawa yani subhanallah, mambo yao hawa hayeshi. Haya, wewe umenichokoza, tulia nikujibu. Sasa baada ya kumkaribisha yule Abu Muawiya, mimi nikampokea. Wale mabwana sasa ndio kapatikana, wakasema da, huyu kasha join na Abu Muawiya huyu, na sisi hatufai. Na pale Zanzibar palikuwa pana bwana mmoja aitwa Abu Zagar. Abu Zagar alikuwepo anatoa khutba, anasomesha tayari katika markazi zao. Wakamkata wazi huyo. Wakamwekea mhadhara kwamba huyu tumemkata kwa sababu ya anashirikiana na Abu Muawiya. Kakatwa. Mimi yale mambo yananishtua. Hivi hatuendi watu wa sunna, hivi hatuendi hivi. Lakini wakamkata. Sasa mimi ikabidi nimpigie simu sasa huyo bwana ndo huyo kiongozi sasa. Tukazungumza, bwana vipi, uko wapi wewe? Kabla ya hapo, kabla ya kumpigia simu, nilikaa kikao na yule bwana aliyomtuma mwanzo aje aniambie nikafanye mihadhara kwao. Vikao vilikuwa vinakwenda vingi, ujue kipindi hicho manaki. Ndo hatua za mwisho mwisho za mimi kuachana na ujadida hizo shehe. Unajua akitaka kufa paka unamuona? Yaani anafurukuta, anakwenda huku, anakwenda huku, ndo za mwisho mwisho hizo. Tunahangaika vikao, njoo huku. Mambo makubwa yalikuwa. Mwisho nikamwambia huyu masulu da'wa yuko wapi? Mimi nikutane naye mwenyewe. Msinibabaishe, huyu anasema hivi, anasema hivi, ambayo yuko Pemba. Nikainua simu nikapiga simu Pemba. Ndio tukazungumza hayo masaa yote. Lakini rekodi ninazo, maneno yako wazi. Ananambia sisi bwana wewe tulikuwa tayari, anasema Mungu katika rekodi, mimi nishakutumia mtu aje akwambie tuamiliane na sisi, hatuna tatizo na wewe kabisa. Tunaona manhaji yako na manhaji yetu sisi ni sawa sawa. Ndio maana tayari nilikuwa nishakwambia uje utoe khutba mihadhara kwetu. Tatizo lililojitokeza ni wewe kumruhusu huyu fulani Abu Muawiya kufanya mhadhara. Hilo tu, eti hilo tu ndio likanifanya mimi sio salafi, wakati tayari walikuwa washanikubali kila kitu. Wewe sio salafi tena. Ndio kupetuka mipaka huko. Yaani hakai mtu kwenye lile jambo husika, anavuka mpaka, anamtoa mtu katika usalafi. Si salafi. Kwa nini? Mimi nimetofautiana naye kwamba yeye anamuona hafai, mimi namuona anafaa. Umenifahamu vizuri? Kwa kumbe sababu ya wao kunitoa mimi katika manhaj ni kumpokea huyu. Mimi sikukasirika juu ya hilo. Nikamwambia kama ni hivyo basi sawa. Muhimu nyinyi mnafanya dawa masalafi kivyenu vyenu, na sisi tutafanya dawa, hakuna tatizo. Tukawa tunakwenda katika mrengo huo.
Lakini sababu ndugu zangu kubwa iliyonifanya tamaman nichukie watu hawa na mienendo yao, kuna siku alikuja Sheikh kutoka Yaman. Sheikh huyu anaitwa Sheikh Ridwan kama sikosei, au Abu Ridwan, moja kama hivi, Sheikh Ridwan au Abu Ridwan. Alikuja kutoka Yaman kwa kupitia huyu Abu Muawiya, alimleta Sheikh. Tukampokea msikitini kwetu hapo ambapo mimi ndio kipindi hicho ni mwalimu mkuu msimamizi wa mambo ya da'wa na harakati. Kapokea, ikafanyika daura, yani semina ikafanyika pale. Semina inafanyika pale, tukatumia kitabu kinaitwa Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Almuslimin. Hichi kitabu kaandika Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi. Ni risala ambayo inahimiza Waislamu wawe kitu kimoja na waache mifarakano na kukatana. Angalia hiyo risala, yahimiza umoja na kuacha kukatana na kutengana. Ile risala alivyokuwa anaisomesha yule bwana, anatamka maneno kana kwamba ndo kwanza anaanza kuyasikia. Hiyo risala kwa kweli ndo kwanza nilikuwa naijua hapo, bila shaka ndo kwanza naijua hapo. Lakini bila shaka mambo mengi, aya ndo zile zile, hadithi zile zile wazijua, lakini vile Sheikh alivyozipanga na kuzungumza katika risala yake, wallahi kitabu pekee kilichonifanya ni uchukie ujadida ni kitabu hiki. Na kuna sihini sana kisomeni hichi kitabu, Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Almuslimin wa Dhammi at-Tafarruq wal Ikhtilaf fi ad-Din, kama hivi inaitwa. Mwandishi wake ni Abdurrahman Nasir Saadi. Kitabu hiki ndo moja kwa moja nikasema kumbe watu wa sunna hatutakiwi kuishi hivi wanavyoishi hawa. Tizama maulama wakubwa kina Abdurrahman Nasir Saadi wanavyozungumza mambo katika vitabu vyao. Tena waeleza sasa mifano, jamani, watu wakikatana tunawapa tabu wanafunzi. Mwanafunzi mwenye kutaka kheri, mwenye kutafuta haki, akimwangalia huyu mtu wa sunna, akimwangalia huyu mtu wa sunna, sasa mbona huyu ananiambia sasa kwa huyu, wanapata tabu maskini wanafunzi. Na wakati mwingine Waislamu ambao ndo kwanza wanaanza kuijua dini wanasema bwana, mimi dini bwana, au wanasema bora nende kwa masufi, wale mambo yangu kwenda vizuri na mpunga unapikwa tunakula. Hawa ugomvi, tunaweza tukampoteza mtu kwenye sunna kwa sababu ya mambo haya. Yani kumbe maulama wanavyotaka tuishi vingine. Hapo ndo nikaanza sasa kufuatilia bidika haya mambo, risala za wanaovyuoni. Kumbe wanaovyuoni hawako huko sawa, waliko hawa. Basi tena baada ya hapo, kwa kupitia risala hii ndo moja kwa moja mimi na wao ikawa sikukaa mimi pahala nikawataja nikawazungumza, ilikuwa tu madhali wao wameamua kunitenga na wao nikaamua kuwatenga, lakini tukawa tunakutana tuzungumza. Maana kule kuna unafiki mkubwa, unafiki mkubwa kabisa, nakwambia mpaka leo hivi sasa hivi watazungumza, watayapanga mambo kuhusu mimi, lakini atatoka mtu pale pale atakuja tena mbia la, wale too much. Unajua amesemaje leo? Amesema hivi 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 hivi. Sasa mimi nikisha kuyapata na yataja katika darasa zangu, siku ya pili utasikia wao wanalaumiana. Tutataja mambo hapa, kuna watu wanakwenda kumpelekea. Wananiogopa. Wananiogopa kama moto. Wallahi, ukipishana nao unamhisi sasa mtu anatetemeka kama jamani, mimi Muhammad Bachu sina panga sina bomu, waogopa nini? Mtu anajipa tabu. Nichunguzeni hao majadida walivyo, akimwona mtu utakuta kama wanashtuka fulani hivi. Unajipa tabu bure, mimi sina habari na wewe shekhe. Wanaogopa. Wakianza kunitaja tu msikitini mwangu, wanaamrizana, kaeni tayari, kaeni tayari, tunaanza kumtaja mtu fulani hapa. Nani basi? Ndevu zake hazifiki popote mpaka hata sizioni. At least ingekuwa na ndevu mpaka kwenye kitovu na tisha. Mtu kawaida. Wanahangaika kweli kweli. Basi mambo yalikuwa hivi. Sasa mpaka leo hivi sasa hivi ninavyokuambieni, mimi nazungumza, watasikia haya mazungumzo. Watakaa watasema mambo. Atatoka mtu atakuja ataniambia, bana jiandae bwana. Kuna hili na hili na hili na hili na hili. Wanafiki kweli kweli. Wanafiki kweli kweli, wala hawawezi kukaa sawa. Kwa sababu ya mimi kuacha ujadida ni risala hii bwana. Mambo mengi yamepita, yanachukiza chukiza na yakatakata, lakini kitabu hichi Risalatun fil Hathi ala Ijtima'i Kalimati Muslimin nilipokisoma sawa sawa, bas moja kwa moja tukasema watu wa sunna hatutaki kuishi hivi kabisa kabisa. Kikanibadilisha tamaki, alhamdulillah. Tumeelewana vizuri eh? Naam, subhan nadhani atafungasha.
Tayib, tumkaribishe sasa.